Nijisifie nyie. Njooni kwa wingi Baraka tarehe 5, tarehe 6. Le 6, le 5, le 6, samedi, dimanche.
Sisi dimanche.
Nile ndoko yenu. Toche bamanga. Toche lola concert. Ale ine Shey Tango 4. Nile ombele nenyu. Nami onda sana.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Siku zote wanatuambia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nguvu na hali ambayo anazidi kutupatia kutembea mpaka tunaamuka. Sisi ni Tanganyika TV, tunakupenda wewe ambaye unanunua bando kutufuatilia, wewe ambaye unapenda Tanganyika TV, TV kubwa, TV mama hapa kwetu territoire ya Fizi. Anyway, tuko na msanii. Huyu msanii si msanii mgeni sana hapa, hapana. Ni msanii wetu wa hapa. Tena ni msanii kongwe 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 sana. Mimi namjua, ili wewe ambaye ni mgeni hapa kwetu ataenda kujitambulisha kwa majina ili umfahamu zaidi. Jambo ndugu, labda kwa majina
Jambo sana. Ya, naitwa Shey Tango 4.
Shey Y, na yu hapo umeshamkumbuka vizuri kwa sababu anaona muonekano ameshabadili muonekano kutokana na mazingira. Hayuko tena wa hapa, alikuwa ametoka, alikuwa anaanza ishi sehemu nyingine. Ndio maana mazingira, unaona mazingira jinsi ilivyo, hata ukiangalia mwili kabisa, mwili tupe siri ya mafanikio kwa sababu tunaona mwili, tupe siri ya mafanikio ndugu yangu nini?
Yes. Nianze na mimi pia kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ndo muweza.
Ndio.
Sisi tunafanya fanya lakini anatimiza yeye.
Ndio.
Siri ya mafanikio yangu ni kujiamini tu.
Tunakuona kwetu, kwenu. Labda watu wangependa kujua kwa nini uko hapa.
Yeah. Nipo hapa kwa sababu ya kuja kuwapa burudani ndugu zangu. Burudani?
Burudani.
Yes. Yaani hapa nipo kwa sababu ya maendeleo, burudani, furaha, to enjoy. To enjoy moment. Kwetu ni pazuri.
Ndio.
Hapana kelele, hapana kitu chochote kabisa. Yaani nimekuja tu enjoy kwa pamoja.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Labda watu wangependa kujua kwa sasa uko msanii wa design gani tofauti na zamani?
Kwa sasa ni international.
Ndio.
Yeah, mi ni international musician.
Najua vile kabisa.
Yes. Naimba mziki wote unaotaka wewe, nitaimba.
Ndio.
Na ni CEO sasa hivi.
Okay.
Nina kampuni yangu na ndio imepresent hawa watu wote unaona hapa. Ni kampuni yangu mimi kama president, kama CEO.
Ndio. Ndio.
Niko na ma managers, sio manager, niko na ma managers, niko na ma sponsors, niko na watu wengi na bado naendelea kutengeneza watu wengine.
Ndio. Ndio. Kwanza acha tuseme shukrani kwa sababu mmekumbuka nyumbani kwanza. Mnakuja kuinua kwa sababu tukiangalia hapa vya show vilikuwa havipo tena kabisa.
Safi sana.
Lakini tunashukuru sana kuona gisi mnakuja mnasema kunyumba kwanza. Yaani kunyumba kwanza.
Yeah. Ndio.
Labda watu wangependa kujua changamoto gani ambazo mlizipata mpaka kufika hapa, kwa sababu safari ilikuwa ndefu sana. Changamoto gani kwa upande wako lakini?
Changamoto kwanza, hichi kitu ni kikubwa sana.
Ndio.
Hichi kitu ni kikubwa sana.
Ndio.
Ina maana changamoto zilikuwa tu ni nyingi, lakini pia za kawaida. Kwamba changamoto ni kwa sababu tu kitu kilikuwa ni kikubwa, lakini tumeshinda, ndio maana tumefika.
Na tunakuona wewe umeenda kabisa, umeenda, kazi zako zimeshaenda mbali, zimeshaenda viral. Na tukiangalia hapa nyumbani watu kweli kuna wasanii wanaimba vizuri, lakini wanafeli. Wewe unadhani hapa tatizo ni nini?
Mimi kwa upande wangu mimi, tatizo kubwa ni miundombinu.
Miundombinu.
Haiko sawa. Yaani miundombinu haiko sawa.
Ndio.
Kwa sababu kwa CV ya Mbembe asingekuwa hivi. Kwa sababu najua simu wanazo.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Bando wananunua kila siku, ndio maana hata kuna TV kama hizi zina watu wengi.
Ndio.
Si umeelewa vizuri?
Ndio. Ndio.
Ina maana wasanii ndio waendelee kuwa wabunifu. Wasichoke. Waendelee kupambana kutafuta pesa kuinvest. Watafute pesa wao kama wao, waache kuangalia sasa sponsors wa nani wa nani, watafute pesa wasanii, wainvest kwenye mawazo yao. Si umeelewa vizuri?
Ndio.
Wataona mafanikio.
Hamna changamoto yoyote hapa. Lakini changamoto ni wasanii, naona kama pia wanategemea kusapotiwa na viongozi.
Ndio.
Lakini kiongozi hata kusapoti kama wewe huwezi kujisapoti.
Hapana, lazima ujiendeshe kwanza.
Kwa hiyo mimi kwanza nitawapa tu shauri wafanye hivyo. Watafute pesa tena kwa kasi kweli kweli.
Nadhani umesikia vizuri ndugu yangu, huu ni mtu wa nyumbani, alijiongoza kwanza akajipeleka mbele na akapata support. Kwa hiyo anakushauri na wewe pambana. Pambana ujiendeze na wewe mbele na wewe ili kesho yake uwe kama Yesu. Unaona kama ameshakuwa sawa. Lakini nyinyi hapa mnafanya kazi kweli. Hapa kuna watu wanajua kuimba lakini support hakuna, hakuna support. Na vipi kuhusu show, umejiandaje?
Kiukweli nitafanya vitu vizuri sana. Kwa sababu napenda sana kuwa mfano. Napenda sana kuinspire ndugu zangu kwamba inawezekana kufanya hivi.
Ndio.
Ina maana kwamba mimi ni kwenye performance niko vizuri sana. Ni kwenye historia yangu kama nimeweza kupata jina ni kwa sababu ya performance sana sana.
Ndio. Ndio.
Pia ni mwimbaji mzuri na nina nyimbo nzuri ambazo najua nimeziachia hizi soon.
Ndio. Nimezifata kabisa.
Najua wawe tayari kwa kuenjoy good melody, good vibe.
Ndio.
Yeah.
Na vipi kuhusu collab huko ambapo upo, wasanii wangapi ambao ushafanya collab?
Ni 2022 au na tatu nilifanya na Enoch Bella.
Enoch Bella, ndio namuona Enoch Bella.
Kuna nyimbo nilifanya na Suma Mnazareti lakini sikuitoa. Ipo tayari lakini bado sijaitoa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Najua hizo ni kolabo mbili ambazo nimezifanya, lakini sasa nina kolabo zaidi ya tatu ambazo ndo nakuja kuziachia na baadhi ya nyimbo ziko tayari studio.
Tatu. Ndio. Ndio.
Watu wategemee kitu kizuri na Kiba, Ali Asale, watu wategemee kitu kizuri na Chino Wanaman.
Ndio.
Yaani kuna vitu ambavyo, yani na wasanii kama watatu wakubwa ambao nakuja kuwapa ladha nzuri. Na nafikiri hii itakuwa ni mwanzo mzuri wa kuonesha kwamba tunaweza pia.
Nadhani umesikia vizuri wewe ambaye uko unaikalia unasema eti muziki si kazi, muziki ni kazi. Labda ningependa kidogo waoneshe, kwa sababu kuna watu wanasema eti muziki si kazi. Tunaimba lakini hatuoni mafanikio. Washaurie kidogo basi.
Hakuna ambao sio kazi ukitaka. Hakuna ambao sio kazi ukitaka. Ina maana ndio maana mimi nimewambia kwamba muziki ni kazi nzuri sana, so ni kujituma.
Kujituma.
Kwanza kuamini kwenye hicho unachokifanya, alafu kiwekee mikakati, jua siri ya hicho kitu. Usiimbe tu, usicheze tu, jua siri ya hicho kitu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani hicho kitu faida yake ni nini? Na watu wanatoboa vipi? Yaani mfano duka. Watu wengi wana maduka lakini miundo wanapishana nini plan.
Plan, creativity.
Yes, sijui unanielewa vizuri.
Ndio.
So wewe ni kuangalia wenzangu kwa nini wanatoboa. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sababu mziki wanaimba dunia nzima na kila sehemu ina mastaa.
Ndio.
Ina maana hata wewe pia unaweza kuwa star hiyo sehemu ulipo. Ni pambana, yani nimwambia tafuteni hela jamani, kwa hali yoyote unayojua wekeza kwenye mziki wako, yani wekeza kwenye sanaa ya kwako, yani wekeza, tafuta pesa. Yani mimi hapa ni yani hamna siri kubwa zaidi ya hiyo. Ukishawekeza kwenye mziki wako, discipline, adabu nayo pia ni sehemu kubwa sana ya kuwekeza.
Ndio.
Ukiwa na adabu, mtu yoyote atakusaidia. Usijali uwe mkubwa uwe mdogo, lakini heshimu mtu unayemuona mbele ya macho yako.
Ndio. Hapo nje ya upango kulikuwa kuna wasanii. Kuna wasanii walikuwa wanasema eti wataingia waje wakuone ili waangalie kiasi gani ya kuongea na wewe kuhusu collab.
Ndio.
Unawaambia nini yani kuhusu ratiba zako, wewe unatembea namna gani ili ufanye collab na msanii?
Kwanza mimi nina uongozi.
Ndio.
Ukiachana na kuwa CEO au rais wa SMS Mchezo Afrika ambao ndio nimepresent hii concert ya 20% na Mzee Kingwendu na Mwalimu, nina uongozi.
Ndio.
Nina uongozi, lakini pia ni mtu ambaye na tuna uongozi wangu unaangalia mawazo ya mtu. Yani kwamba hiyo nyimbo inakuwaje?
Ndio.
Ya, unafikiria nini kwa sababu hicho kitu? Yani kwamba sio tuingie tu studio kwa sababu nataka tuimbe nini, unajua kwamba kitu kama hicho. So unataka nini?
Ndio. Ndio.
Kama ni kitu kinaonyesha maendeleo, kwa nini sikusupport?
Ndio.
Mimi mwenyewe nina uwezo wa kusupport kabisa, na timu yangu ikiona mimi nimekusupport lazima ikusupport.
Ndio, labda kwa kumalizia
Ndio.
wale mashabiki ambao wanajiandaa kuja kwenye show, nini ungependa kuambia?
Nawapenda sana. Tena nawapenda sana. Na ndio maana nimewaletea wasanii wenu wazuri.
Ndio.
Mimi ni wa kwenu. Na ndio maana sitaki kuwa mkubwa kwenu.
Ndio. Ndio.
Nataka niwe mtoto kila siku ili muweze kunilea vizuri na tufike Mungu anapopataka. Nawapenda sana. Na mje kwa wingi sana.
Ndio.
Mnitoe aibu ndugu zangu. Nijisifie nyie. Njooni kwa wingi Baraka tarehe 5, tarehe 6. Le 6, le 5, le 6, samedi, dimanche.
Sisi. Dimanche.
Nile ndoko yenu. Toche bamanga. Toche lola concert. Ale ineshewa itango fort. Nile ombele nenyu. Nami onda sana.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.